Hii ni kwa ajili ya nini?
Jana usiku baba alimpatia mke wangu na kumweleza kuwa kwamba hiyo ni zawadi yetu ya harusi. Nikaona bora nikuletee uje uione.
Zawadi ya harusi? Sanda?
Hata mimi nilishtuka sana shemeji. Ni kweli sanda hiyo.
Sasa nisikilize. Hii niachie mimi. Alafu babako ataonana na mimi.
Sawa.
Hodi. Mwanangu. Mwanangu. Kido. Ah, mama. Habari za saizi?
Salama. Shikamoo baba.
Marhaba. Kijana nimemkuta.
Hayupo, ametoka.
Ah. Sawa sawa. Samahani bwana kwa kukusumbua. Najua nakosea sana ninapokusumbua kwa sababu hata saba zako za mwanzoni bado hazijaisha.
Sijali baba, nishazoea usumbufu.
Ah, sawa sasa. Ah, kuna dawa hapa nimekuletea mama.
Hii nini baba?
Ah, hii dawa ni nzuri sana. Akija mume wako ukimuonesha tu ataijua. Nishawahi kumuonesha huu mti. Ni mti mzuri sana. Hata mimi wakati nimeingia kwenye ndoa kwa mara ya kwanza nilitumia hii dawa. Baba yangu alinipa. Na ndio maana ikawa rahisi sana kumpata Kido. Kwa hiyo akija mtatumia wote, sawa?
Sawa baba. Asante sana.
Haya, sasa vipi maisha ya ndoa kwanza? Ni mazuri?
Mazuri.
Umefurahia ndoa?
Ndio, nafurahia ndoa baba.
Ah, umejipata?
Bado baba, ndo tunapambana, bado hatujajipata.
Haya mama, sasa akija hapo utampa. Mtumie vizuri kwa makini, sawa?
Sawa baba.
Haya, funga mlango uende ukalale sasa.
Haya.
Samahani mzee wangu. Nimeona nikuite leo hapa ofisini kwa sababu niliona nitachelewa sana kuja nyumbani. Kwa nikaona bora nikuitie hapa tuzungumzie hapa ofisini kwangu. Sio mwenyewe naandaa mambo yangu. Nataka nichome mkaa.
Ah. Wewe ndio umeweka hii miti hivi?
Mimi mwenyewe, wewe unajua ameshapavu bwana, nguvu ninayo.
Ah, sawa sawa. Kijana, wewe una nguvu sana bwana, tofauti na wewe mwenzako pale nyumbani. Hivi una taarifa kama ameoa?
Nani ameoa? Kido?
Kwani huna taarifa kwamba ameoa? Ameoa. Ah, unajua bwana, yule kijana. Unajua yule kijana bwana amekuwa mtu ambaye sasa anafanya mambo mwenyewe. Hataki kunisikiliza mimi baba yake nataka nini. Yule ni mtoto wangu. Ametoka kwenye mifupa yangu, yule ni mkojo wangu. Lakini hataki kunisikiliza. Mambo mengi sana namwambia ananipinga. Sasa mimi nashindwa kujua hichi kiburi anakitoa wapi. Mimi nikajua hata nyie marafiki zake ndio mnamshauri mambo ya kijinga jinga kama hayo.
Unajua mzee, mimi mwenyewe nimeshangaa sana kusikia kwamba Kido ameoa. Na nilizungumza naye kuhusu hili jambo.
Ah, kumbe uliongea naye?
Ndio. Na nilimsisitiza sana akusikilize wewe babake ni nini unataka.
Ah, ila mimi kuna kitu kimoja nataka unisaidie. Nataka kumjua huyo kijana aliyesimamia yule kijana ambaye alisimamia harusi, huyo anaitwa nani huyo? Huyu nani huyo?
Mshenga?
Eh, huyo Mshenga. Mimi nataka kumjua huyo Mshenga.
Hapana. Mimi hata sielewi chochote unajua.
Ah, kijana wangu, Unajua binadamu ndio wafanya binadamu wengine waonekane wabaya. Binadamu wengine wakichoka kuishi wanakuwa wanatapatapa sasa, wanatafuta watu pa kufia. Sasa kama huyu aliyehusika na masuala ya watoto wangu kulisimamia lile harusi bila mimi mwenyewe kujua, ni kama ana shida ya kutapatapa, anatafuta watu pa kufia. Nitafutie, nisaidie kumtafuta huyo bwana. Mimi ukimfanikisha kumpata huyo, nitakupa zawadi nzuri. Unaona hata shamba langu, mimi na mashamba, unajua, si unajua? Nitakupa hata shamba langu moja unisaidie tu kumfanyia huyo bwana. Nataka nimjue tu, nimpumzishe huyo bwana. Umenielewa?
Sawa.
Hivi naomba nikuulize swali kijana wangu. Hili swali hata mimi nashindwa kulijibu, na mpaka nimefika umri huu sijai kupata jibu ya hilo swali. Hivi maharage ni mboga au ni mbegu?
Mimi ninachojua maharage ni mboga.
Sasa hapo ndio utakuja utashangaa, maharage ni mboga, wakati mwingine ni mbegu. Huwa anashindwa kujua. Sasa hata huyo kijana na yeye nashindwa kumtofautisha. Ila dawa yake iko jikoni inachemka. Unajua mimi ni mtu mzima, lakini sio mtu mzima tu hivi. Mambo mengi nayajua, mambo mengi nimeona. Sasa mimi vijana mnapozidi mnaleta mambo ya kijinga jinga hapa. Mnakuwa mnataka kujua undani wa wazee uko vipi. Haya. Sawa. Ukionana naye huyo mwambie.
Sawa.
Shika. Shika. Kama nilivyokuambia, naomba ukampelekee kakaangu. Mimi nitampigia simu, nitampa maelekezo yote. Na kuomba sana, asikuone mtu yoyote.
Hii ni nini? Mimi naogopa.
Usiogope. Mimi mpaka nimekutafuta wewe ni kwa sababu nakuamini na naamini huwezi kuniangusha. Kwa hiyo naomba ukampelekee kakaangu. Nipo chini ya miguu yako. Sina msaada mwingine zaidi yako. Cha kuzingatia, asikuone mtu yoyote.
Sawa.
Naomba uende.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Vipi, mbona kama unauoga? Unaogopa nini? Uko sawa? Haya, toka nipite. Sogea kwanza huku. We binti, umetoa wapi hii? Eh? Hutaki kuongea? Haya, nipe mzigo wangu. Kaka, unafuatilia mambo ya watu. Mtoto mdogo anafuatilia mambo ya watu yanakuhusu. Usiingilie vitu, utakufa mapema. Au unataka uniletee kesi tena uonekane mzee mbaya? Unataka kufa? Atoka hapa. Kione hichi kitoto kidogo kimekonda kwa sababu ya maneno ya watu. Unafuatilia mambo ya watu kwenye miji ya watu. Utakufa. Mjinga wewe, pumbavu. Nyang'au. Kangi ona pamule.
Yaani ni ukweli usiofichika. Toka nimeoa maisha yangu ni afadhali ya jana. Mfinanga. Yaani najionea mazonge tu ndugu yangu.
Sawa Kido. Mimi nimekuelewa. Na najua ni wakati gani unaopitia. Lakini mimi nilizungumza na mzee wako. Inaonekana hili jambo limemchukiza sana.